Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji wa vipindi katika television yako ya Joy Gospel TV. Ni matumaini yangu ya kwamba uko salama. Nimekuwa nikimwomba Mungu ya kwamba Mungu aweze kukutunza katika majira yote ya maisha. Mungu atunze maisha yako, familia yako, kazi, biashara, na kwamba kila unachonyosha mkono kukifanya kikafanikiwe. Kipindi chetu ni Dawati la Uongozi, na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia mnafahamu ya kwamba somo linaloendelea sasa hivi ni namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia. Usisahau tulisema ya kwamba tutakapomaliza mfululizo huu nitatoa kitabu. Kwa hiyo hakikisha kuwa tayari. Kuna watu wamekuwa wakinipigia tayari kuuliza, mchungaji, baba askofu, vitabu viko tayari? Ukweli bado. Nitakapomaliza series hii nita compile yale ambayo nimeyafundisha na kufanyia editing, alafu baadaye nitatoa hicho kitabu cha kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia. Usisahau, kwa hususani kwa ninyi watumishi wa Mungu, wachungaji vijana, nilisema kitendea kazi kikubwa katika maisha yako ambacho utakitumia kwa muda wote wa uhai na wa utumishi wako ni hiki kitabu Biblia. Kwa hiyo kwa sababu hiki ndio kitendea kazi chako kikubwa, imekubidi kukielewa, lakini pia kujua namna gani ya kutoa jumbe humu. Humu kuna jumbe mamilioni, humu kuna jumbe mamilioni. Unaona, kuna jumbe mamilioni. Sasa unajuaje ya kwamba huu ndio ujumbe Mungu amenipa? And then ukauandaa vizuri na kuwasilisha katika namna ambayo hatimaye at the end of the day mtu arudi nyumbani aseme ya kwamba nimepiga hatua moja, nimeelewa jambo fulani. Unaona, nimetoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Sasa hiyo inahitaji kujifunza, inahitaji kujifunza. Kwa hiyo kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia ni moja kati ya masomo ya msingi sana ambayo yanafundishwa kwenye vyuo vya Biblia, homiletics. Lakini mimi nimeona nikuletee wewe ambaye ama ulikwenda vyuoni lakini sasa tunakumbushana, au hujaenda basi upate A, B, C, lakini pia ujenge hamu kama wewe bado ni kijana, siku moja ya kwenda chuoni na kujifunza mambo haya kwa undani. Sasa wiki iliyopita tulianza kuzidadavua aina za jumbe. Nafahamu wiki ya kwanza tulianza na ule ujumbe wa hatua tano. Wa hatua tano tukamaliza, tukaja ujumbe unaofuata wa ujumbe wa somo au topical sermons, kwa Kiingereza topical sermons. Ujumbe wa somo au kwa Kiingereza topical sermons una mambo mawili makubwa. Tunakumbushana kwa wale ambao walikuwepo wiki iliyopita. Kwanza tukasema unaanza na topic, na topic ni neno la Kiingereza, lakini ukweli limekuwa adapted kwenye Kiswahili, limepokelewa kwenye Kiswahili na watu wengi wanaelewa topic ya leo ni nini, mtu anaelewa. Unaona kwamba ni somo. Kwa mfano maombi ni topic. Unaona, utoaji ni topic, majaribu ni topic na kadhalika. You see. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, unaanza na topic, hauanzi na andiko, unaanza na topic. Lakini mbili, haufungwi na andiko moja au sura moja. Outline yake, ule mchanganuo wake, unaweza ukaanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo. Yaani haufungwi, topic huwa haifungwi na mstari au sura au mistari michache kwenye kitabu fulani. Hapana. Mhubiri anayetengeneza ujumbe wa somo au topical sermons ana uhuru wa kutafuta maandiko yanayofiti somo lake kwenye kitabu chochote katika vile vitabu 66 ambavyo viko kwenye Biblia. Kwa hiyo unaona mhubiri anaweza akaiona shida kwenye kitabu cha Kutoka, lakini suluhisho likawa kwenye kitabu cha Waebrania au Ufunuo. You see. Huyu tukasema ni mbuzi ambaye amekata kamba, anakula pale, anakula na pale, anakula na pale, ili kufiti somo lake. Kwa hiyo mhubiri anaweza akatoa maandiko popote ili kujazilia ile topiki yake. Na tuliona mfano wa utakatifu, tulikuwa na utangulizi, lakini tukasema nini maana ya utakatifu, dai la Mungu kuhusu utakatifu. Tulikwenda kwenye Agano la Kale tukaona mambo ya Walawi, tukaja kwenye Agano Jipya, Petro wa kwanza anazungumzia utakatifu. Halafu tukaona jinsi Mungu anavyotusaidia kuwa watakatifu, msaada wa kimungu, damu ya Yesu. Unaona, tuliona Agano la Kale na Agano Jipya, neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana nafikiri, Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini tukaona msaada wa kibinadamu, human resources, washirika wenzetu kanisani, unaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Lakini tukaona watumishi wa Mungu nao ni msaada. Hii tulitoa kwenye Efeso sura ile ya 4 mstari wa 11 na 12. Kwa hiyo unaona topical message kwanza huwa inaanza na topic, and then haimfungi mhubiri kwenye andiko moja au mstari moja, au kwenye kitabu kimoja. Ana support points zake kutoka popote pale ambako ina fit. Tukimaliza hili tutajifunza kanuni. Tukimaliza somo la kuandaa na kuwasilisha jumbe, tutajifunza kanuni za kutafsiri maandiko, hermeneutics. Kuna wakati unamsikia mtu anahubiri halafu anatafuta andiko kutaka kusupport jambo lake ambalo ni zuri tu, lakini hilo andiko halifiti na hilo analotaka kulisupport, au hilo andiko ukweli ukilichungulia vizuri halisemi hicho anachotaka kukisema. Kwa mfano, mhubiri anayetaka kutia moyo watumishi wa shirika kusupport kazi ya Mungu si jambo baya. Hakuna kazi hata moja ambayo inasimamaga isipopata watu wa kuitegemeza, watu wa kuisupport, haipo. Mungu huwa anabariki watu and then hao watu anawapa mzigo na uhiari wa kusaidia kazi ya Mungu. Tofauti yangu mimi na wengine, mimi nasisitiza uhiari, ninasisitiza mguso wa kimungu. Si kazi yangu mimi kulazimisha watu, kutisha watu, kuhadaa watu. Jukumu langu mimi nitaihubiri kweli ya Mungu. Huyu Mungu aliyenituma kuhubiri kweli ya Mungu, kuna siku atagusa watu na hao watu watafanya kwa hiari pasina majuto. Pasina majuto. Nimeanza kupokea messages nyingi za watu wakisema, mzee, tunahisi ukweli. Mmoja alisema mimi nilishaachana kabisa kusikiliza mahubiri kwenye TV, lakini siku moja kwa bahati mbaya nikapita kwenye channel yako nikakusikiliza. Mmoja akasema mimi ni Mberoya, nadhani jamaa mmoja kutoka Iringa, ni mtu ambaye huwa anachunguza, nimechunguza. So kuna siku Mungu atagusa watu. Kwa hiyo kama kuna mhubiri anataka kuhubiri juu ya umuhimu wa watu kusapoti kazi ya Mungu, yako maandiko, lakini kwa mfano akachukua lile andiko ambalo liko kwenye kitabu cha ziti Mwanzo au Kutoka, nadhani Mwanzo, wakati Musa yuko jangwani, ghafla wakavamiwa na maadui. Musa anaenda mlimani na nani? Na Haruni na Huri. Yoshua anabaki kule bondeni kuongoza vita. Musa alipokuwa mlimani, Biblia inasema alipokuwa anainua mikono yake, wana wa Israeli kule Yoshua na majeshi kule walikuwa wanashinda. Lakini alipokuwa anashusha mikono yake walikuwa wanashindwa vita. Ikabidi sasa Haruni na Huri waweke jiwe upande wa kulia na kushoto, wakae, and then wainue mikono ya Musa, waitegemeze mikono ya Musa isichoke. Sasa sidhani kama pale inazungumzia financial support, sidhani kama inazungumzia lile andiko, muktadha wake linazungumzia kusupport kazi ya Mungu kwa maana ya fedha. Mimi ninachojua kabisa na ni ukweli, Haruni na Huri ni kama walikuwa wanamwambia Musa, usipoomba kule chini tunashindwa vita. Ndio muktadha wake. Issue ni kwamba Musa alipokuwa anaomba walikuwa wanashinda vita. Kwa hiyo nadhani, listen to me, nadhani lile andiko linatukumbusha watumishi wa Mungu ya kwamba imetupaswa kuomba, unaona, bila kukoma.
Tukiacha kuomba watu watashindwa vita. Sasa wakitokea watu wengine wakaomba pamoja na sisi, wakategemeza huduma ile ya maombi, you see, hilo linakuwa ni jambo la maana. Ndio maana nadhani kwenye mgogoro wa kwanza Matendo ya Mitume sura ile ya 6, maamuzi yake yanasemaje? Mitume wakaamua wakasema hivi, chagueni watu miongoni mwenu watu 7, unaona, tukawaweke juu ya jambo hili, na wanataja sifa, wawe watu wenye hekima, wamejawa roho na kadhalika na kadhalika. And then wanasema hivi, lakini sisi tutadumu. Nini maana ya tutadumu? Maana yake hatutaacha. Kwa Kiingereza sema we will devote, hatutaacha, tutadumu. Mambo mengine yote tunaweza tukaacha, lakini hatutaacha, tutadumu katika mambo mawili. Jambo la kwanza anasema tutadumu katika kuomba, unaona, na kulihudumia neno. You see, katika kuomba na kulihudumia neno. Kwa hiyo unaona haya mambo mawili haya, tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Unaona? Sasa hiyo neno kulihudumia neno, kuna siku moja niliwahi kufafanua nikasema hivi, ni lugha ya kihotelia, yani you prepare, ndio hii tunapata how to prepare and deliver, kuandaa na kuwasilisha jumbe. Yani ni kama vile unachukua samaki unampeleka kwa mama, mama kule jikoni anamwandaa, akimtenga hatengi samaki tena, anatenga kitoweo. You see? Kwa hiyo maandiko lazima ya maana mbili. Yaani Yesu aliposimama kusema jambo alikuwa na maana hiyo tu. We cannot differ, yani huyu ana maana hii, huyu ana maana hii. Ni kwa sababu tumepuuza misingi, kanuni za kutafsiri maandiko na kuliheshimu neno la Mungu na kutokuruhusu mawazo yetu ndiyo yawe maana ya neno badala ya kutafuta kuchimbua maana kutoka katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, wiki iliyopita tulizungumzia juu ya huu ujumbe wa somo topical sermons, ambao unakuwa na topic na una points zote. Points zinatengenezwa na zinatoka kwenye vitabu tofauti tofauti kadiri ya point yako inaoana na hilo andiko ambalo unalifit. Sasa leo nataka tuende mbele kidogo, tuangalie ujumbe wa aina nyingine. Huu utakuwa ni ujumbe wa aina ya tatu ambao unaitwa ujumbe wa andiko, textual sermons. Textual sermons. Naomba tuombe. Mungu, tunakushukuru tunapokwenda kujifunza ujumbe huu wa aina ya tatu. Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kuelewa. Lengo letu Mungu ni ili tukutumikie wewe kwa kuwatumikia watu kwa ufanisi. Tupeleke ujumbe kwa watu na watu wakaelewe na wakautendee kazi. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ujumbe wa andiko au textual sermons ni ujumbe ambao unaanza na andiko. Inaweza ikawa ni mstari mmoja au unaweza ukawa miwili au mitatu, si zaidi sana. Wengine wanafanya minne, lakini ujumbe wa andiko mara nyingi unakuwa na mistari michache, moja, miwili, imezidi mitatu, zaidi sana minne, kwa sababu ukizidisha zaidi ya hapo utakwenda kwenye ujumbe wa aina nyingine ambao tutajifunza juma lijalo, Mungu akitujalia. Lakini ujumbe huu una mistari moja, miwili, walimu wengi wanakubaliana mistari mitatu. Na sasa main points, zile points muhimu zote zinapatikana, zinapaswa kupatikana kutoka kwenye huo mstari ama mmoja ama mistari miwili ama mitatu ambayo umeisoma. Points zinapatikana hapo, na hata sub points, unaona, isipokuwa sasa kwenye kusupport points zako, kwenye kusupport sub points zako unaweza ukatoa maandiko mahali pengine. Naomba nirudie. Umesoma mistari miwili, moja, miwili, mitatu. Main points zako zote zinatoka hapo. Sasa katika kusupport main points zako unaweza kabisa ukatoa kwenye mistari mingine. Tutaona mifano kadiri tunavyoendelea. Utaona jinsi ambavyo hiki ninachokisema utakielewa, kwa sababu tukianza hii ni practical part. Kwa hiyo inahitaji utulivu kidogo, umakini, kwa sababu ni eneo sasa Linahitaji kuzingatia, kuzielewa kanuni ili uweze kuzifanyia kazi. Unaona? Kwa mfano mimi nimechukua andiko kutoka kitabu cha Tito na mistari yangu ni miwili tu, baadaye tutaona huko Tito. Hii ndio outline ya ujumbe ambao nataka nikupe kama mfano. Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12, na kichwa nimekipa ukweli kuhusu neema ya Mungu. Unafahamu ile andiko linazungumzia juu ya neema ya Mungu. Na katika utangulizi nimeonyesha shida. Kuna shida ya uelewa usio sahihi kuhusu neema ya Mungu. Kumbuka tulizungumzia habari ya shida, mtu hawezi kuona kutafuta suluhisho kama hajaona shida. Mimi nimeona shida ya kwamba kuna watu tumeitafsiri vibaya neema ya Mungu, na kwa hiyo tumeielewa vibaya neema ya Mungu. Na katika points nataka kusisitiza ukweli kuhusu neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu kwanza ni neema ya wokovu. Mbili, imefunuliwa kwa watu wote. Tatu, inatufundisha kweli kuu tatu. A, kukataa ubaya. B, kuishi maisha, sio maisha ya kiasi. C, kuishi maisha ya haki na utauwa. And then nitakuwa na hitimisho na then nitakuwa na mwaliko. Unaona mistari mingapi? Miwili. Tito 2:11-12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Unaona, katika ulimwengu huu wa sasa. Unaona sasa kwenye utangulizi mimi ninakazia kuonyesha shida. Ipo shida ya tafsiri na uelewa wa neema ya Mungu. Na kuna shida mbili ambazo mimi nimeziona. Shida ya kwanza ni pale tunapoieleza neema ya Mungu kama vile ni kitu cha bure, hakina gharama, na kwa hiyo ni kama vile hakina thamani. Wakati ambapo ni kweli, listen to me, ni kweli kuipokea neema ni bure, lakini listen to me, hiyo neema ilimgharimu Yesu kuacha utukufu kule mbinguni, akaja duniani, you see, akafa msalabani, na kifo kile cha aibu na mateso ndipo kikanunua wokovu, na sisi sasa tukapata bure. Yaani Isa, nilikwenda Switzerland, rafiki yangu akanipa zawadi, mimi nimeipokea bure, haina maana, haina thamani. Nilipofuatilia bei yake nikasema no, nitamani hizo hela anipe. You see, alafu mimi nikanunua saa ya kawaida. Sasa nikiwa mjinga nikafikiri ya kwamba kwa sababu nimeipokea bure, maana yake hii saa haina thamani, nitakuwa ninakosea. Unaona nimeweka mfano, ninaingiza na mfano. Neema ya Mungu ni bure kuipokea, lakini ilimgharimu Mungu kumtoa mwanawe wa pekee hata imekuwa. Unaona, akamtoa Yohana 3:16 ile. Kwa jinsi hii, unaona, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mtume Paulo kwenye Wafilipi anasemaje? Iweni na nia hiyo hiyo, sura ya 2 mstari wa 5, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, you see, bali aliuacha utukufu akajifanya mwanadamu, naam akanyenyekea hadi mauti, mauti ya msalaba. You see, kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza mimi naliona kuhusu neema. Tatizo la pili ambalo linaletwa na wahubiri wa Hyper Grace. Mwege mnaelewa washirika, kuna wahubiri wamepitukia kwa habari ya neema, yani wanahubiri kana kwamba neema sasa ni kuishi vyovyote tutakavyo. Ushawahi kuwasikia kuna watu wakawa wanasema kabisa, ukishaokoka Bwana Mungu ashughuliki tena, unaweza ukaenda baa, Mungu ashughuliki tena, unaweza ukawashoga, Mungu ashughuliki. Si mmeshawahi kuwasikia?
Nyinyi mmewahi kusikia, hususan huko kwenu huko Dar es Salaam bara huko. Mimi niko Zanzibar ya. Tunamshukuru Mungu sarakasi hazijafika sana. Huko kwenu mmesikia hizo sarakasi ya kwamba mtu anaizungumzia neema kana kwamba huhitaji kufunga tena, huhitaji kuomba tena, ni neema, ni neema. Wewe ni mtoto wa Mungu unaombaje sasa? Wewe ni mtoto wa Mungu unafungaje sasa? Wewe ni mtoto wa Mungu unatafutaje sasa? Sasa ujanja mwingi. You see, ili ni kusudi la adui ifikie mahali watu neema ile ipoteze maana yake. Listen to me. Mtume Paulo ambaye alikuwa ndio bingwa wa mahubiri ya neema, ambaye aliwa challenge wale ambao walitaka kuleta sheria kwenye wokovu. Sikiza anavyowaambia Waefeso, it's true kwamba tumeokoka kwa neema. Sikiliza anavyowaambia Waefeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa kuna watu wanaishia hapo ya kwamba kwa sababu tumeokoka kwa neema, hawataki kueleza sasa baada ya hapo imetupaswa tuishije, hiyo neema ina impact gani kwenye maisha yetu, inaleta mabadiliko gani kwenye maisha yetu. They don't, hawataki kuzungumza. Watakwambia tu tumeokoka kwa neema Bwana. Ukimwambia kufunga anasema hiyo ni sheria. Ukimwambia kumtafuta Mungu hiyo ni sheria. Wengine wanaenda mbali kwenda kanisani, hiyo ni sheria. Oh Bwana usitende dhambi, hiyo ni sheria. Come on guys. You see? Ni kweli kabisa tumeokoka kwa neema. Na hili tatizo halikuanza leo. Mtume Paulo aliwahubiri Warumi. Nikupe mfano hai Warumi kuhusu neema. Sikiliza alivyowaambia kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 20 na 21. Anawaambia hivi: lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ana maana gani Paulo? Anasema hivi, yani ni kama anasema hivi, kama isingekuwapo sheria inayosema usiibe, hiyo kuiba isingekuwa dhambi. Kwa hiyo hasemi sheria ni kitu kibaya in the Old Testament context, katika muktadha wa Agano la Kale. Anasema iliwasaidia Wayahudi kujua hili ni kosa, hili ni kosa. Na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ni kama vile anasema hivi, mtu anapokosea sana anastahili hukumu sana, na kama itatokea neema ya kumsaidia kumkosoa huyu mtu ambaye amekosa kubwa sana, basi neema hiyo lazima iwe na yenyewe iwe kubwa sana. Mstari wa 21, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Warumi wakaelewaje? Warumi na walimu wao baadhi ni kama walikuwa wanawaambia watu, kumbe tumeelewa, wakati hawajaelewa kwamba dhambi, si nitoe mfano gani? Dhambi ikiwa kilo 50, basi neema inayohitajika kudili na hiyo dhambi ni kilo 100. Sasa wao wakafikiri kumbe kadiri tunavyotenda dhambi ndivyo neema inavyokuwa kubwa. Tukitenda dhambi ya kilo 100, kuna neema ya kilo 200 itakuja. Tukitenda dhambi ya kilo 200, kuna neema ya kilo 400. Tukitenda dhambi ya kilo 400, kuna neema ya kilo 800. Yaani ni kwamba kadiri unavyofanya dhambi, Mungu ndivyo atakavyozidisha uzito wa neema. This is what they understood. Hivi ndivyo ambavyo walielewa. Mtume Paulo anawaandikia, anawaambia, guys, mmeelewa vibaya. Wahubiri wa Hyper Grace mmeelewa vibaya. Msikilizeni bingwa wa neema ambaye ni Paulo, anaweka balance, anaweka uwiano. Sikiliza anavyowaambia Warumi sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambao muktadha wake unaanzia hiyo sura ya 5. Anawajibu, anasema kile nilichokifundisha mimi hamkukielewa. Listen, sikilizeni sasa. Warumi 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Unaona hiyo alama ya kuuliza? Hizi alama zina maana. Ukiondoa hiyo alama, hii inakuwa statement. Na ikishakuwa statement imepoteza maana yake. Paulo anapoweka hizi alama, maandiko yote anapoweka hizi alama zina maana. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi Kuwa nyingi. Mstari wa pili anakanusha, anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sikiza mstari wa tatu, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Unaona mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, Paul anajenga hoja, ndio maana anauliza maswali. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Ni kweli dhambi ilipokuwa kubwa, neema ya Mungu ikawa kubwa sana, akamtuma mwanawe. Lakini je, tudumu katika dhambi ili ije neema kubwa zaidi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? And then mstari wa nane anaanza maelezo. Basi tulizuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. This is very clear. Tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo unaona ujumbe wa andiko au textual message umeanza na mistari miwili. Tumesoma ile Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Lakini katika utangulizi unaona nimetafuta support ya maandiko mengine, Waefeso 2:8, Warumi 5:20, na hili tumesoma Warumi 6:1 hadi 6. Kwa nini? Kwa nini nimeleta maandiko haya katika utangulizi? Sikiliza kichwa cha somo langu kinasema ukweli kuhusu neema ya Mungu. Na katika utangulizi wangu nililenga kuonyesha kwamba kuna shida ya kuielewa vibaya neema ya Mungu, kwamba wengine wanadhania ya kwamba kwa sababu neema ya Mungu ni ya bure, which is true, ya bure kuipokea, basi maana yake pia haina thamani. No. Nikatoa mfano wa saa ambayo mtu alinipa bure. Nilipokwenda kwenye kuangalia ile saa aina yake na bei yake, nikaiheshimu, kwamba mtu imemgharimu yeye kutoa fedha, lakini mimi kupokea nimeipokea bure. Na ndio maana utangulizi wangu ulilenga kuonyesha kuwa kuna hiyo shida. Shida nyingine ni kuielezea neema kana kwamba ni uhuru wa kuishi maisha hovyo hovyo. Unaona? Na sasa kupitia andiko letu la msingi, unaona? Kupitia andiko letu la msingi nataka kuleta, kusudi langu ni nini? Kuleta uelewa wa kweli kuhusu neema ya Mungu. Kwamba ukweli kuhusu neema ya Mungu kwanza ni neema ya wokovu. Neema iwaokoayo ni neema ya wokovu. Wokovu ni mabadiliko. Ni pale mtu anaelewa ya kwamba ni mtenda dhambi, na ya kwamba akifa ataenda jehanamu, na ya kwamba hawezi kujisamehe mwenyewe, wala hakuna mwanadamu mwingine anaweza kumsamehe mtu mwingine, wala hakuna kazi itakayompa haki. Lazima mtu amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukimwamini Yesu, moja, Yesu anakusamehe dhambi; mbili, anatupa nguvu ya kuishinda dhambi. That is the definition of salvation. Kuzaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Sikiza Paulo anachokisema kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unajua tunaishi nyakati ambazo mahubiri ya mafanikio, mahubiri ya utajiri, mahubiri ya miujiza ndio yamepata umaarufu zaidi. Tikisa simu, hela itaingia. Nunua mafuta kamwagilie kwenye shamba lako au kwenye biashara yako, hela zitakuja. Nunua sijui mafuta ya karafuu kutoka Zanzibar kwa Bishop Kaganga, na ukinunua mafuta hayo mwagilia kwenye gari yako, magari yataongezeka. Kiri ya kwamba magari yanakuja, magari yanakuja, magari yanakuja. Ndio, listen my friend, Lakini ukweli ni kwamba tukitembea katika haki, mtaji wa kwanza ni kutembea katika haki. Ukitembea katika haki, hayo mengine Mungu atafanya. Kwenye Mathayo nadhani 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwenye kitabu cha Zaburi, nimekumbuka andiko mojawapo hapo. Zaburi ya kwanza kabisa, sikiza inavyosema. Zaburi ya kwanza: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri, neno heri maana yake amebarikiwa. Baraka ya kweli ni kutembea katika haki. Hiyo ndo baraka. That is a blessings according to the Bible. Heri, amebarikiwa. Blessed is the one. Amebarikiwa mtu wa namna gani? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Inapokuja kwenye mambo ya Mungu, mtu huyu yuko serious. Bali mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana haianzi na utajiri, haianzi na mali, inaanza na utakatifu, inaanza na uhusiano na Mungu. Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye huyo ambaye hakwenda kwenye shauri la wasio haki, huyo ambaye hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali huyo mtu sheria tu ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake anaitafakari usiku na mchana. Huyo mtu atakuwaje? Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kila alitendalo litafanikiwa. Unaona? Unaona? Inazungumzia utakatifu kwanza. Halafu mbili, haizungumzii ya kwamba eti ukishakuwa hivyo basi hela tu zitakuja. Anasema God blesses the work of your hands. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ndio maana anasema kila alitendalo, kila alifanya business, kuwa ametembea katika haki ya Mungu, ndio kipaumbele cha kwanza kabla ya mambo mengine yote. Baada ya hapo nini kitatokea? Anasema ya kwamba kila analolitenda litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona tunazungumzia sasa neema ya kweli. Kwanza ni neema ya wokovu. Neema ya wokovu ni neema inayoleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Tunasamehewa dhambi and then tunapewa nguvu ya kuishi maisha ya ushindi. Lakini jambo la pili, imefunuliwa kwa watu wote. Mahali fulani niliwahi kusema ya kwamba kuna watu, my friend, wana bahati. Kuna watu wana bahati, wamezaliwa kwenye familia ambazo ziko vizuri. Kuna watu wamepanda magari wakiwa tumboni mwa mama zao, lakini sio wote wenye bahati. Mimi si miongoni mwa wale wenye bahati. Mimi ni Mhehe mzungwa kutoka kwenye milima ya Udzungwa. Wazazi wangu walihama kutoka, walikimbia huko kutoka Image, wakavuka barabara hiyo ya Iringa, wakaenda kwenye misitu ile ya Udzungwa ambayo iko Morogoro na Iringa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa misituni, my friend. Nimezaliwa misituni, unaona, nimekulia huko misituni. Baadaye miaka ile 75 ikatokea operation vijiji, ndipo tukasukumwa kutoka huko kwenye milima ya Udzungwa, tukajikuta tuko upande wa pili wa upande huo wa Morogoro, Ifakara hapo Mlimba, maeneo hayo ndio unakuta kuna Wahehe wazungu wengi wako kwenye huo ukanda huo. You see, babangu alikufa nikiwa na miaka 4. Na baada hapo maisha yangu hayakuwa na maana kabisa. Sikuwa na bahati mimi. Siko hapa kwa sababu nina bahati. Bahati ni kwa ajili ya watu wachache. Lakini ashukuriwe Mungu, neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, kwa Wahehe imefunuliwa, kwa Wabena, kwa Wanyamwezi, kwa Wachaga imefunuliwa, kwa Wanyakyusa imefunuliwa, kwa Wandali imefunuliwa, kwa Wamwera, wa Makonde imefunuliwa, Zanzibar imefunuliwa, Pemba. Praise the Lord. Ni neema ya Mungu. Jambo la pili, imefunuliwa kwa watu wote. Jambo la tatu, neema hii inatufundisha kweli kuu tatu. Kwanza, inatufundisha kukataa ubaya. Hii ni kinyume na wale wanaosema neema ya Mungu maana yake ni kuishi ovyo ovyo. Neema ya Mungu inatupa akili ya kukataa ubaya, Ya kujua hili jambo ni, unajua neema ya Mungu, listen to me, inatufundisha kukataa ubaya. Jambo la pili, inatufundisha kuishi maisha ya kiasi. Neno hili kiasi sio maana ya kipimo kidogo. Neno hili kiasi lilikuwa lina maana ya kuishi uwezo wa kujitawala, self control. Ndio maana neno kiasi kama lilivyotafsiriwa hapa. Na jambo la tatu, tuweze kuishi maisha ya haki na utauwa. Sasa unaona neema ya Mungu, listen to me, imeturudisha pale Eden. Imeturudisha pale Eden. Kwa maana ya kwamba, listen to me, Adam kabla hajaasi, Adam alikuwa ana uwezo wa dhambi, hiyo nguvu alikuwa nayo, lakini pia kutenda dhambi. You see, wa kutokutenda dhambi, hiyo nguvu alikuwa nayo, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutenda dhambi kwa sababu Mungu alimuumba na uwezo wa kufanya maamuzi. The power, the will power, uwezo wa kufanya maamuzi. Adam akaamua kuasi. Alipoasi tu, listen to me, Adam akaingia kwenye state ya pili ambayo asingeweza kuishinda dhambi kamwe, kwa sababu alitwaa mamlaka ile ambayo Mungu alimpa kwa yale yake mwenyewe akampa shetani. Akampa shetani. Sasa tunapookoka tunarudi kwenye ile original state, ile hali ya mwanzo ya kwamba sasa wewe uliyeokoka una uwezo kuishinda dhambi. Hiyo nguvu ipo, lakini haina maana ya kwamba ukiamua kutenda dhambi utatenda dhambi. Ukienda kwenye bar, pombe haita kukataa kwa kuwa umeokoka. Ukiamua kuzichapa ngumi, ngumi hazitakataa kutoka kwa kuwa wewe umeokoka. Lakini ukisema hivi, sitaki kupigana, hiyo power unayo. Mtu mwingine ambaye hajamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hiyo control anaipoteza kwa sehemu kubwa. You see, kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wanatamani kutenda mema, wanajua kwamba wanapaswa kutenda mema, lakini hawatendi mema kwa sababu hawana hiyo nguvu inayosaidia kutenda mema. Wewe ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeipokea neema. Neema hiyo ni neema ya wokovu, my friend. That is number one. Pili, imefunuliwa kwa watu wote. Lakini inatufundisha moja, kukataa ubaya; mbili, kuishi maisha ya kiasi; tatu, kuishi maisha ya haki na utauwa. Hii sio ujumbe wangu ambao nataka kuhubiri mahali popote. Ni mfano ninaokupa wa jinsi ya kuandaa ujumbe wa andiko au textual message. Umeona huu ujumbe? Huu ni ujumbe ambao una mistari michache, tumesoma mistari miwili na points zangu zote zimetoka kwenye hiyo mistari, ingawa chukua maandiko mengine kusupport points zangu. Niliposema neema hii ni ya wokovu, hiyo inatoka kwenye mstari hiyo hiyo. Neema ya wokovu imefunuliwa. Maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Unaona? Halafu inazungumzia neema iokoayo. Kwa hiyo ndio maana nikaja na point, neema hii ni neema ya wokovu. Unaona? Point ya mbili imefunuliwa kwa watu wote, iko kwenye mstari huo. Neema iokoayo wanadamu wote, iko kwenye point hiyo hiyo. Tatu inatufundisha, iko kwenye mstari huo huo. Inatufundisha nini? Kukataa ubaya hapo hapo, kuishi maisha ya kiasi hapo hapo, kuishi maisha ya haki na utauwa kwenye mistari hiyo miwili. Lakini kwa ninaandaa kubwa, nataka kuhubiri, ningeifanyia utafiti zaidi. Kila point hapa ningeweka nyama, kukataa ubaya, ningeweka ubaya ni nini na andiko lake, kuishi maisha kiasi ni nini na andiko lake, kuishi maisha ya haki na utauwa ni nini na andiko lake. Nakuja na hitimisho. Ningeweza kusema inawezekana umeipokea neema ya Mungu, lakini bado unaishi kwenye maisha ya dhambi. Nataka usijifariji wala kutiwa moyo na walimu wanaokuambia baada ya kuokoka unaweza ukaishi maisha ya ovyo, unaweza ukaishi katika dhambi. Wanakudanganya kwamba umeokoka uendelee kulewa, eti haina shida. Unaweza kuendelea kwenda kwa waganga kienyeji, eti haina shida. Wengine walifikia mbali sana wakasema hata shoga anaweza akaokoka na kaendelea na ushoga. Si kweli my friend, wanakudanganya.
Neno la Mungu limetufundisha kuwa neema hii ya wokovu inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha kuishi maisha ya kiasi, inatufundisha kuishi maisha ya haki na maisha ya utauwa. Warumi 6:2 imesisitiza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa pili unasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa unaona, kama tunadai tumeipokea neema ya Mungu lakini bado tunaishi katika dhambi, ili neema iwe kubwa, tunakuwa tunakosea sana. Unaona hitimisho. And then sasa ninafanya nini? Mwaliko, altar call. Pengine unajiuliza sasa nifanyeje mchungaji? Tumaini bado lipo. Unachoweza kufanya ni kutubu. Ambie Mungu akusamehe kwa dhambi ulizozifanya. Na toba maana yake ni kubadilika, ni kuacha kutenda dhambi, sio kuendelea kutenda dhambi, sio kujuta kule kwa nini nimekamatwa. Ni kujuta kunakosema nimemkosea Mungu peke yako. Mungu naomba unisamehe. Nimejua ukweli kuhusu neema ya Mungu. Na kama uko hapa unataka kutubu, unaona, kwa kuwa sasa umeelewa maana halisi ya neema, tafadhali pita mbele. Hiyo altar call itakuja, itakuwa na watu tu. Kwa nini? Kwa sababu nimestiki kwenye somo moja. Wahubiri vijana, epukeni. Unajua kwa nini wakati mwingine unakuta mtu anahubiri hata masaa mawili, saa moja na nusu? Ni kwa sababu anafikiri anaweza akawabadilisha watu kwa siku moja. Never, huwezi kufanya hiyo kazi, huwezi. Yaani ukambadilisha mtu siku moja ajue umuhimu wa utoaji, siku hiyo hiyo ndoa yake ikae sawa sawa, siku hiyo ajue neema ya Mungu sawa sawa, siku hiyo hiyo ajue umuhimu wa maombi, siku hiyo hiyo ajue umuhimu wa umisheni, siku hiyo hiyo. Yaani siku moja unafundisha masomo mengi. My professor aliniambia, make sure one message, hubiri ujumbe mmoja siku moja, usihubiri jumbe nyingi. Unaona, kama Mungu amekufunulia huu ndio ujumbe, kwenye ujumbe. And then siku nyingine Mungu amekufunulia ujumbe mwingine. Unaona, imekaa hiyo neema, kila kitu neema, andiko neema, everything neema. Lakini nimepanga in logic, yani nimepanga kwa mpangilio. Unaona? Na nimepanga sawa sawa na hilo andiko. Sikwenda na kila mstari niliouleta una uhusiano na kile ninachotaka kisupport. Hii ni sayansi. Serious. Hii ni sayansi ambayo Mungu ameweka mzigo kwa watu wengine. Wamepoteza muda, wamekaa miaka nenda rudi mashuleni ili watusaidie. Ndio maana ya Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wachungaji na walimu na wachungaji. Kuna watu wana hiyo ualimu. Tumekaa, tumebobea, tumepambana ili tupate tu vitu kwa kutusaidia sisi wenyewe na tuwasaidie watu wengine, ili mahubiri yako yao ifike, yani ifike mahali mshirika ukimaliza Jumapili anatamani kesho tena iwe Jumapili. Yaani ni kama anajiuliza Jumapili nyingine itakuja lini? Yaani mtu akikosea akaja hapo. My friend, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Naomba kwa leo tuishie hapa. Maombi yangu Mungu aendelee kukutunza. Na ninyi vijana watumishi wa Mungu, Mungu aendelee kuinua huduma zenu na utumishi wenu. Fanya vizuri kuitika wito, na wito mara zote nimesema ni wa Mungu. Mimi sikufundishi kuwa mchungaji, siwezi, sio kazi yangu. Uchungaji ni wito. Sikufundishi mimi kuwa mhubiri, uhubiri ni wito. Nasema kama umeitwa kuwa mchungaji na mhubiri, mimi nakukumbusha hizi kanuni ambazo zitakusaidia katika wito wako ambao Mungu amekuitia. Kwa sababu always wito ni wa Mungu, maandalizi ni ya mwanadamu. Process ya kujiandaa kuingia kwenye utumishi. Ndio maana Daudi alitiwa mafuta awe mfalme, hakuingia siku hiyo, my friend. Alipitia katika shule ya Mungu miaka mingi sana mpaka alipokomaa ki social ndipo akachukua kiti. Paulo, watu wengi hawaelewagi tu. Paulo siku alipokutana na Mungu, ni kweli alianza kuhubiri, lakini ilimchukua 14 years, miaka 14. Miaka 14 kujiandaa. Sasa usifikiri tu aliitwa leo hapa akaenda kupanda kanisa la Efeso hapa, kesho kutwa akapanda Thessalonike hapa, Korinto. A Bible, when you read the Bible, unaposoma Bible, wakati mwingine kutoka mstari hadi mstari ni miaka, au kutoka sura hadi sura ni miaka. Sura ya 37 tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nafikiri tunaona Yusufu anaitwa.
Yusufu anaota ndoto. And then baada ya pale akachukuliwa, akauzwa, akatupwa kwenye shimo. Baadaye akauzwa, baadaye nyumbani kwa Potifa, baadaye gerezani. Kutoka gerezani akasimama akatawala. Unafikiria kwamba ilichukua tu kwamba leo Yusufu ameuzwa, kesho Yusufu ametupwa kwenye shimo leo, siku hiyo akatolewa kwenye shimo, siku hiyo akauzwa, na baada ya kuuzwa akakaa kwa Potifa siku mbili tatu, baada ya siku mbili tatu yuko gerezani. No. Biblia inasemaje? Wakati Yusufu anaota ndoto alikuwa na miaka mingapi? 17. 17. Wakati amesimama kwa Farao akiwa waziri mkuu au sijui makamu wa rais, alikuwa na miaka mingapi? 30. What does it mean? 30 kutoka 17, miaka 13. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa miaka hii 13 inawezekana alikaa kwa Potifa miaka 6. Inawezekana alikaa gerezani miaka 7. It's not like tan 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 tan. So Biblia inapoandika ingeandika kila kitu, basi ingekuwa ni kitabu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunapojifunza, tunajifunza statistics, tunajifunza time, tunajifunza hii yote itusaidie kujua kwamba kumbe jamaa ilimchukua miaka 13 ili mimi ninayetamani kufanikiwa kama Yusufu, mimi naye waambia watu ya kwamba mtakuwa kina Yusufu, mtakuwa vichwa, mtakuwa nijue kanuni kwamba kumbe pia kunahitaji uvumilivu. Wakati mwingine utapita kwenye mapito kabla hujawa Yusufu. You see, hii itawasaidia vijana kuvumilia, kupersevere, kupambana. Lakini kuna kanuni humu ndani za uaminifu. Yusufu aliendelea kuwa mwaminifu, aliendelea kutembea na Mungu. Unaona, hata alipokuwa kwa Potifa alisimama na Mungu, alipokuwa gerezani alisimama. Ndio maana Mungu akampa kibali, Mungu akawa pamoja naye. Lakini inaanza na ndoto, lazima uwe na malengo, mipango kwenye maisha yako, and then protect your dream. Unalinda ndoto zako and then fanyia kazi ndoto zako. Kuna siku utakuwa kama Yusufu. It's not like easy sema tu kuwa Yusufu, pokea sasa kuwa kama Yusufu. Amen, kuwa kama Yusufu. Amen. Kuwa kichwa, amen. Wewe ndio Yusufu wa familia. Amen. It's not like easy like that. Kwa hiyo tunaposoma haya maandiko kwa undani, inatusaidia kuwasaidia watu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu ya kwamba Mungu akukuze na akuze huduma yako. Lakini kama wewe ni mshirika, tumejifunza habari ya neema ya Mungu. Neema si kuishi ovyo ovyo. Neema inatufundisha kukataa ubaya na kuishi maisha ya kiasi na utauwa na haki. Na hii neema imefunuliwa kwa watu wote. Kuipokea ni bure, lakini ilimgharimu Yesu Kristo. Na ndio maana hii neema ina thamani sana. Imebeba wokovu ndani yake. Imebeba uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo ni kitu cha thamani sana. Ukielewa hilo, hutaishi maisha ovyo ovyo. Ukielewa hilo, utamwomba Mungu akurehemu, akusaidie, akusamehe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuwa umetusaidia kujua aina hii ya ujumbe, lakini ndani yake kulikuwa kuna ujumbe wa neema leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Mungu, kila ninapotafakari hiyo neema, ninajua siko hapa kwa jitihada zangu mwenyewe, siko hapa kwa mapambano yangu mwenyewe, niko hapa kwa ajili ya neema yako. Lakini hii neema Mungu si bure, ilimgharimu Yesu Kristo, ilikugharimu wewe Mungu kumtoa mwanao pekee. Lakini hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya na tuishi maisha ya utauwa na ya haki katika ulimwengu wa sasa, ili hatimaye tuje kukuona Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Ninakushukuru kwa ajili yangu na neema ulionipa kuwasilisha ujumbe huu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Nina mambo matatu kabla sijamaliza. Jambo la kwanza, subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana sana. Lakini jambo la pili, kama umeguswa, support Joy Gospel TV kwa njia zifuatazo. Kwa njia ya kutuma message na kusema unabarikiwaje na Joy Gospel TV. Lakini jambo la pili, ombea Joy Gospel TV. Kumbuka mwaka jana tulitoka hewani, tumekaa takriban mwaka mzima. Ombea isitoke hewani tena. Lakini jambo la tatu, Mungu akikugusa, support Joy Gospel TV kwa fedha zako. Fedha yako 5,000, 10,000, 20,000, 100,000, 1,000,000, chochote kile ambacho Mungu atasema na wewe kitapokelewa kwa heshima kubwa sana, na tutatambua mchango wako wa kazi ya Mungu kupitia Joy Gospel TV. Otherwise, nikutakie baraka tele.
Unapoendelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.